Kuwepo kwa maneno mengi ambayo yalikuwa yanaendelea mitandaoni kuhusiana na mchezaji Kibu Denis Kibudenga kwamba huenda mchezaji huyu akaondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na kwenda kwenye vilabu vingine, lakini kuna picha ambazo zimesambaa zikimuonesha meneja wa mchezaji huyu au wakala wa mchezaji huyu Kibu Denis akiwa ofisini kwa Rais wa Dar es Salaam Young Africans Engineer C na wakizungumza, lakini mazungumzo hayo watu wengi wametafsiri kwamba labda inahusiana na Kibu Denis, lakini ukija kufuatilia wakala huyu au agent huyu ana wachezaji wengi sana ambao wanawasimamia pale Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu pia huyu ndio agent ambaye anamsimamia Mohamed Hussein Tshabalala pia. Kwa hiyo watu wakasema labda ameenda kuzungumza mambo mengine, labda sio issue ya Kibu Denis peke yake, kwa sababu tayari kuna tetesi ambazo zipo kwamba Kibu Denis ameshakubali kusaini mkataba ndani ya viunga vya Wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kuendelea kusalia ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo tetesi za kuelekea Dar es Salaam Young Africans na zenyewe tuendelee kuzichukulia kama tetesi nyingine, kwa sababu bado dirisha linaendelea, liko wazi. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea kwamba mchezaji akaweza kuondoka ndani ya kikosi hicho au akasalia ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Na tunajua nguvu ya pesa Azam ambao wamepania kufanya msimu huu ni nguvu kubwa sana ambao Azam wamepania. Wanataka kuhakikisha wanachukua wachezaji bora wote wale wanaenda kujiunga na miamba ya Azam FC. Na Dar es Salaam Young Africans na wao wanahitaji kuthibitisha kwa kuendelea kubaki na wachezaji wazao ambao ni bora. Kwa hiyo ndio maana wanahitaji sahihi ya mchezaji huyu Kibu Denis. Kwa hiyo kikubwa tu endelea kukaa karibu na peji zetu ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari zetu za kimchezo punde tu tunapokuwa tumezichapisha. Sisi The Home of Sports tunakuahidi tutakuwa wa kwanza kuweza kukupa habari hizo za kimichezo ambazo zinatokea hapa nchini Tanzania. Asante kwa kuendelea kutufuatilia sisi kama The Home of Sports TZ, kama chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo hapa nchini Tanzania.